Mambo vipi?
Poa, inakuaje mwanangu?
Kama kawaida,
Kama kawa mzee, unyama ni mwingi.
hebu nguruma kiasi kwanza.
Bwana, inatosha bwana, wana wenyewe wanajua kabisa ni nguruma hapa mtu gani.
Nafikiri hiyo sauti mnaipata, ni kwa wale wanaojua hiyo sauti washaanza kuipata. Bana, leo upo ndani ya Bazzika Media, ndani ya True Call ya WhatsApp, hapo unaongea na J Brown. Sijui unajisikiaje hapo ulipo sasa hivi?
Yeah. Bana, mi na feel good sana na nafurahi J Brown kwa kunitafuta bro, ili tufanye tuongee mawili matatu nini, inakuwa ndo hivyo yani.
Alright. Yeah, haso za mziki zinasemaje ndugu yangu?
Ya hivyo hivyo mwanangu, tunapambana ya alokuwa jua anasaidia yani.
Au sio?
Ya.
Ugosi uchimale, uno ugosi uchimale. Bana, hebu tupatie mistari mitatu unayopenda katika ngoma ya Mzigua Halisi.
Ya kwenye ngoma gani pengine, maana ngoma ziko nyingi sana.
Mzigua, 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 Mzigua Halisi.
Mzigo halisi ni tanga mzigula, sio
Ya, umemshirikisha. Ah.
akuga mbona kama nakukumbuka were kwa njama masazi we chichako na tatemie nani wambuya kumbe wiwetu we.
Bana, Chui Dume hapo kidogo kuna kitu kimekuwa misunderstanding, hatukielewi kidogo kama audience na mashabiki wa mziki wetu, mziki wako.
Ndio.
Tumesikiliza ngoma, tumeona umemshirikisha Suma G mle ndani, lakini tunarudi katika ngoma ya Ugosi Uchimale. Hebu tuambie kidogo, kuna vitu kama hatujavielewa, kuna mstari hatujaelewa, sijui.
Hamna, we ukienda kwenye ile ngoma ukaisikiza vizuri, mashabiki wenyewe washaelewa kila kitu, washapenda kila kitu na kilichozungumziwa kule, so wameelewa kila kitu.
Ndio. Au sio?
Sioni kama ile ngoma haijaeleweka.
Au sio? Big up sana kwako bro kwa kuweza kushiriki katika Cypher All Star Zigua. Big up sana kwako.
Yeah, shukrani bro.
Tunataka uweke comment yako kwenye Gosha All Star.
Yeah, comment.
Comment kwenye Gosha All Star Zigua.
Mimi kwanza acha tu niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Gosha All Star Zigua, umesikia?
Ndio.
Bwana, ngoma walipiga vizuri, walifanya vizuri, mistari ilienda shule sana.
Ndio.
Umeona? Yani mistari ambayo yani inasikilizika kila upande, yani iko vizuri yani.
Ndio.
So nachoambia kabisa wasanii wa Gosha ama kwenye ile ngoma ya Gosha, wasanii wengi wamefanya vizuri na nawapongeza sana.
Ndio.
Hata mimi pia nimesapoti sana ile Gosha, nimesikiliza, sio kwamba sijasikiliza, nimepitia sana nikasikia, nimeona kabisa kweli Wazigua pia tuna uwezo wa kufanya kitu kikawa kitu.
Ndio.
Yeah.
Alright. Ebana, management yako nafikiri kama sikosei unaweza tukauliza hili swali. Sijui Chui Dume sasa hivi uko ndani ya management ama uko record label yoyote ile?
Hiyo iko kidogo nje ya uwezo wangu, siwezi nikazungumzia hapa. Lakini so kuna tetesi kama hizo, tuweke tu kama hivyo, lakini kuna tetesi ambao yani iko kwenye management ya tuweke hivyo hivyo.
Yaani sio full kwamba uko kwenye management, ni tetesi tu ambao ziko kule.
Kuna tetesi, so nikisema yani kama wewe unaposema kwamba niko kwenye management, umeona?
Ndio.
Kwa maana hiyo yani kama niko kwenye management inamaanisha kwamba ulivyosikia wewe ndio hivyo yani, kwa maana hivyo niko kwenye management.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Hivyo, lakini niko kwenye management lakini haijatangaza rasmi kwamba ni msanii kutoka hivi na hivi, lakini niko kwenye management kama unavyosema wewe kwamba niko kwenye management.
Alright, tunakupata sana. Okay, tuiweke sasa hivi kwenye, tuiweke sasa hivi kwa mfano tupo kwenye management na management yako ikaweka pesa ndefu sana Chui Dume utoe ngoma ya rap, na kuna wasanii wawili unatakiwa uchague mmoja hapa.
Yeah.
Yupo pale Dragon Machine na yupo pale Official AB.
Yeah.
Unatakiwa mchukue mmoja ufanye naye kazi. Unamchukua nani?
Dragon Machine na
Na Official AB.
ya mimi naweza nikasema wote wasanii wazuri. Umeona? Wote wasanii wazuri, wanaweza na wanafanya kazi zao kama ilivyo kawaida.
Ndio.
Umeona? Na kila mtu ana IQ yake na ana mawazo yake kwenye mziki.
Ndio.
Umeona? Mimi naona kabisa wote wasanii wazuri wanaweza kufanya kazi nzuri na ikawa kazi ikaenda.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo yote yule ambaye atataka collab na mimi, ruksa naweza nikafanya naye kazi muda wote ule.
Alright.
Umeona?
Mpaka kufikia sasa hivi Chui Dume ana ngoma ngapi ashazitoa na ambao hajazitoa?
Mpaka sasa hii Chui Dume
Tutarudi hapo kwa sababu tunaona ni kama yupo busy kiasi, sijui tatizo ni nini, but tutarudi hapo ili tuweze kuweka sawa mambo yaende vizuri. Leo bana, bila kusahau nipo naye Chui Dume ndani ya online interview hapa. Tuna mawili matatu ambayo tunayapata kutoka kwake. Chui Dume ni msanii wa rap anayefanya vizuri katika game ya muziki wa Kizigua, na leo nipo naye online hapa ili kuweza kupata mazuri kupitia katika kazi zake anazozifanya. Oi, Chui.
Da bro, sorry sana. Ni kuna simu kidogo iliniingilia hapa ya kawaida.
Alright. Okay.
Sorry.
Alright. Okay, tuambie mpaka sasa hivi, kufikia sasa hivi Chui Dume ana ngoma ngapi ambazo ashazitoa na ngapi hajazitoa bado?
Chui Dume sasa hii kwenye ukiangalia kwenye YouTube account yangu, YouTube channel yangu kwamba kuna ngoma kama sita ambazo zimetoka.
Ndio.
Ya kuna ngoma kama sita. Na nyingi, kazi ziko nyingi ambao bado hatuja release kazi, lakini tuna imani watu watapenda na mashabiki watapokea kazi tofauti tofauti ambazo za Chui Dume zinaenda kutoka yani.
Ndio. Ndio. Alright. Hivi Chui Dume na Msakahiti ushikaji wao upoje?
Ya Chui Dume na Msakahiti, yani kama umeelezea, ushaona kabisa umeelezea mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Namaanisha hivyo kwa maana hiyo ukizungumzia Msakahiti ushazungumzia Chui Dume.
Yeah.
Umeona, ukizungumzia Chui Dume ushazungumzia Msakahiti. Kwa maana hiyo yule ni mwanangu, alafu ndugu yangu, alafu pia ni damu yangu vile vile. Kwa hiyo ni kama hivyo. Tumeanza mziki kitambo sana, nimemkuta kwenye mziki.
Yeah.
Ya naweza nikasema ni mtu ambaye aloni jaribu, aloni convince mpaka nikaingia kwenye mziki.
Alright, that's good bana Chui Dume. Big up sana kwako. Bana Chui Dume, kama sikosewi, ni msanii ambaye unafanya mziki na unajua mziki vizuri sana. Na ukiangalia katika game ya mziki wa Kizigua, unaona ni vitu gani vimekosa katika hii industry ya mziki wa Kizigua? Na nataka uviweke wazi kimoja mpaka kingine, yani moja, mbili, tatu, tuambie ni vitu gani ambavyo haviko vizuri katika mziki wetu wa Kizigua.
Mimi naweza nikasema kwamba mziki wa Kizigua, umeona, kwa wakati wa nyuma kidogo ilikuwa mziki wa Kizigua uko chini kidogo, naweza nikasema hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi kadri mziki, yani kadri wasanii wanavyoendelea kutoa hiti na kutoa mangoma na mavideo, umeona, ndio unaonyesha kabisa mziki wa Kizigua uko juu. Alafu sitoshe mziki wa Kizigua unakosa vitu vitatu ama vinne.
Ndio.
Cha kwanza kwamba ni ushirikiano. Ushirikiano hatuna wasanii wa Kizigua.
Okay, unaposema ushirikiano inabidi uliweke wazi pia.
Umeona? Okay, ushirikiano hatuna. Kwa maana hiyo kimfano, umeona? Kimfano J Brown umenihoji mimi, umekuja ukanifanyia interview.
Ndio.
Na kuna mtu akakwambia kwamba sitaki ukaenda kwa Chui Dume, kimfano manager wako, management yako.
Ndio.
Sitaki ukaenda kwa Chui Dume ukaenda ukamfanyia interview kwa sababu mziki wake wa matusi. Umeona vizuri?
Ndio. Ndio.
Yaani hakuna msimamo kwamba ile kwamba mtu anaweza akakaa akasema kwamba bana sisi wote ni Wazigua na tunafanya mziki wa Kizigua, ni wasanii wa Kizigua.
Okay.
Kwa nini tusiungane tukawa kitu kimoja, tukashauriana?
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Iwe kwa mawazo ama kwa vitu ambavyo havifanyiki katika mziki, katika tasnia ya mziki wa Kizigua.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tunavikosa sisi kama wasanii kwenye mziki wa Kizigua.
Ndio.
Umeona? Yani mtu akitoa hiti hakuna ushirikiano, mtu akitoa yani video hakuna,
Alright, hebu hold up, hold up kidogo hapo. Unaposema ushirikiano unamaanisha kwamba support zinakuwa ni ndogo sana katika upande mwingine, yani yeah.
yani namaanisha support inakuwa ni ndogo sana. Umeona? Yani mtu kama so sasa hii mziki wa Kizigua ni mziki mzuri sana, lakini nashangaa kuna watu ambao wapo wanaugawa makundi huu mziki wa Kizigua.
Ndio.
Umeona? Kuna watu wapo kwa sababu ya kuugawa makundi huu mziki wa Kizigua. Umeona?
Okay. Kwa hiyo wewe kama mwanamuziki anayejua muziki wa hip hop, anayejua muziki wote ambavyo unavyoendelea, game ya muziki inavyoendelea, industry ya muziki inavyoendelea, unashauri labda watu wawe wanafanya nini na wasifanye nini?
Ya, mimi ninachokishauri kwa upande wangu, watu tu, yani tuwe wamoja kama wasanii wengine tunavyowaona kwenye matamasha, kwenye nini, wanashirikiana.
Ndio.
Ya wanakuwa yani wana mawazo ya pamoja, yani wanashirikiana kwa kila hali, mradi msanii fulani atoke na nyimbo zake zinapigwa na wanahakikisha wanafurahia na wao pia nyimbo zake wanasikiliza. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tukijifunza, hususan ni kupendana. Wasanii lazima tupendane, tujue.
Okay. Okay.
Umeona J Brown sahii Chui Dume chui huyo huyo Chui wanaosema kwamba anaimba matusi. Umeona? Mimi hakuna track yote ile ambayo nishai kumzungumzia mtu vibaya for no reason, yani bila kunianza yeye ama bila chokochoko, unaona?
Alright.
Kwa hiyo ukija kuona kabisa Chui kaongea kitu fulani ambayo hakiko sahihi, ujue kabisa chunguza, kuna vitu ambavyo vimefanyika before kuongea vibaya Chui, umeona?
Okay.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo J Brown. Kwa hiyo na respect sana wasanii wengi wakizigua wote, yani nawakubali, wanafanya kazi nzuri sana.
Ndio. Okay.
Siwezi nikasema kwamba wasanii wote wabovu, hapana. Na sina maana kwamba wasanii wote wabovu. Umeona? Wasanii kila mmoja anasimama idara yake, anafanya mziki kwa upande wake anaojua yeye, na mashabiki zake wanapenda, na sisi pia
Okay.
tuna support pia mziki wao na wanachokifanya.
Alright. Okay.
Umeona?
Okay, nipe ngoma tatu unazozikubali za Dragon Machine.
Ya ngoma tatu ninazokubali za Dragon Machine ni kuna kwanza mimi nakubali Dragon Machine, kuna ngoma yake moja inaitwa ya, kuna hiyo inaitwa Mwanachizigula Bwiriri.
Ndio.
Kuna ile kidogo nasikiliza hata nikiwa ghetto pia naipiga hiyo ngoma, haina noma, kwa sababu wote ni wanangu, najua ni Wazigua, tunataka mziki ufike mbali, umeona?
Ndio. Uende mbele.
Ya ngoma nyingine kuna ile inaitwa kwenye ile aloimba na nani, inaitwaje hii? Yaani sina nani nao sana, lakini kuna ngoma fulani hivi ikipigwa, yani sijui inaitwaje, sijui hiyo ngoma alitoa juzi juzi kati, lakini jina lake sijakariri sana.
Shalahi, Shalahi. Shalahi, Shalahi.
Ehe, hiyo hiyo.
Okay.
Umeona? Ehe, ya tatu ndo ile kwamba ya tatu ni ile aloimba na nani, anaitwa nani huyo?
Topaz au?
Aloimba na acha hiyo ya Topaz, si ndio hiyo Mwanachizigua Bwiriri sijui.
Alright, alright.
Ehe, hiyo kuna ngoma fulani kaimba na nani, anaitwa nani huyo? Dayo sijui.
Dayo, alright. Okay, hebu turudi hapo kwenye Shalahi hapo.
Ehe.
Bana, Shalahi ilivyotoka kuna gumzo lilitokea, sijui kama ulilisikia ama ulishawahi kupata komenti kama hizo katika ngoma ya Dragon Machine Gun ya Shalahi. Inasemekana kwamba ngoma alipoiachia ilikuwa ni ngoma ya kwanza ya Kizigua ambayo iliyoweza kupata viewers za hali ya juu kabisa.
Yeah. Yeah.
Sijui na wewe ulishawahi kusikia vitu kama hivyo labda?
Ndio. Bro J Brown, ni kwamba mimi kawaida yangu, unaona, mi sio mfuatiliaji sana wa mitandao, wala mimi siongei sana kwenye mitandao.
Ndio. Ndio.
Ila endapo msanii akiachia kibao ama akiachia nani nyimbo ama akiachia video, umeona, mimi huwa na subscribe na like na comment pia fresh, umeona.
Alright.
Hata nisipo comment naweza nikashare, naweza nikasikiliza vizuri kiumakini, lakini sasa katika mazungumzo ambao wanaongea mashabiki, hapana, sijasikia kitu kama hicho.
Alright. Hebu tukupatie komenti tano, tunahitaji komenti tano. Mbili ziwe ni za kumpongeza Dragon Machine katika ngoma yake ya Shalahi na tatu ziwe ni za kukosoa ngoma yake ya Shalahi.
Yani kwanza mimi nataka Shalahi acha nikosoe kwanza Shalahi, japo ni ngoma nzuri, lakini nataka nimrekebishe bro Dragon. Unaona? Shalahi kuna mistari kadhaa kwenye wakati, yani katika dakika za mwisho ambayo anamaliza kuimba, umeona?
Ndio. Ndio.
Kwenye hii verse ya kwanza wakati wa mwisho anamaliza kuimba, yani kaenda opposite na beat kidogo, yani kaiacha beat, yani beat hajaifanyia haki, umeona?
Ndio, ndio, ndio.
Ya, ndo nilichokiona, lakini sijaona tofauti yoyote kwenye hiyo ngoma. Ni nzuri tu, kaimba vizuri na mashairi yake yamesimama vizuri. Mimi upande wangu nimeipenda ngoma.
Alright, umeishia hapo tu.
Ya, nimeishia hapo bro.
Alright, tupe comment yako katika mziki wa Dee Cobra.
Dee Cobra ni msanii ambaye anajitambua, ni msanii kwamba anajua kwamba anachokifanya.
Ndio.
Alafu msichokijua kwa Dee Cobra, Dee Cobra ni msanii, ni mtu ambaye anajaribu kwenda na wakati, anajaribu kwenda na, sio kwamba anaenda tu bora katoa nyimbo, unaelewa vizuri nikisema hivyo?
Alright. Alright. Hold up kidogo hapo, sikukati kauli, kabla hujaendelea utaendelea.
Yani Dee Cobra ni mtu ambaye
Kuna comment moja nishawahi kuisoma ambayo tumeambiwa kwamba Dee Cobra yupo kama Alikiba.
yeah.
Alikiba anaweza kukaa kwa mwaka mmoja akatoa ngoma mbili tu ama ngoma moja peke yake. Na wewe pia utakuja kuendelea nayo hilo.
Sikia,
Alright, twende.
nitakupa sababu ya Dee Cobra kwa nini wanasema hivyo.
Alright.
Sababu ya Dee Cobra, kwa nini wanasema hivyo? Dee Cobra ni mtu ambaye anaenda na nyakati. Dee Cobra ni mtu ambaye ana mambo mengi, yani so nikisema Dee Cobra na mambo mengi, Dee Cobra ni mtu ambaye sio msanii tu, bali pia ni manager, unajua hivyo. Kwa hiyo ukiacha usanii, Dee Cobra manager ambaye ana manage wasanii, siwezi nikawataja, hiyo ni nyuma panzia. Umeona? Kuna wasanii ambao bado hajatoka, Dee Cobra ndo anawamanage mpaka sasa hivi.
Kumaanisha kwamba ako na record label yake Dee Cobra, right?
Yeah, very soon yani atatangaza.
Ah, unaweza ukatuibia siri kidogo tujue hilo jina kabla hujaendelea.
Nisikize.
Jina la record label yake.
Ndo maana nikakwambiaje?